Naam, Waswahili hawakosea waliponadi kuwa mwanaume kumpenda sana yuanza kuringa na anaanza kupunguza yale mapenzi yake kwako. Kwa hiyo leo nimeweza kuandalia mambo masita ambayo yanahusu mada ya siku ya leo. Kwa hiyo leo ningependa kuwapa mambo haya, ningependa kuwashirikisha katika mambo haya moja kwa moja hadi mwisho. Kwa hiyo somo la leo linahusu jinsi ya kufanya mwanamke akupende na akuzawadie katika maisha yake. Kwa hiyo ningependa kama wewe ni kijana uko pale na labda umejitayarisha kuingia katika mahusiano, labda uko pale una msichana ambaye anakuvutia sana na wewe ungetaka kuiba huo moyo wake ama akupende sana. Kwa hiyo mambo haya nimeweza kuandalia na natumai mtaweza kufurahia pamoja nami. Kwa hiyo karibuni sana tuweze kuendelea katika somo la leo ambalo ni lenye mada jinsi ya kufanya mwanamke akupende na akuzawadie sana katika maisha yake. Jambo la kwanza ningependa kusema kwamba hakikisha umetengeneza mvuto wako kwake mara ya kwanza pale mnapokutana. Hakikisha umevaa vizuri, umekata nywele zako vizuri. Kwa hiyo wanawake pia sisi tunapenda sana wale wanaume ambao wanapendeza. Kuna yale mavazi ambayo pia sisi huwa tunaangalia. Labda sababu mwanamume huyu utamwangalia sana ni mwanamume ambaye utampeleka kwa wazazi, labda ni mwanamume ambaye utaenda kuonyesha wazazi wako kwamba huyu ndiye mpenzi wangu ambaye nimemchagua, tutaishi katika maisha yetu. Kwa hiyo vitu kama hizi mwanamume pia angalia, na pia kujiamini, hakikisha pia umejiamini sana. Jambo la pili ni usimfuatilie sana mwanamke. Pale unapomfuatilia anaanza kupunguza ule upendo wako kwake, anaanza kupunguza yale mapenzi. Kwa hiyo labda uko pale umempigia mwanamke wako simu na hajaweza kupokea kwa haraka. Wewe kama mwanamume unaanza kujiuliza, kwani huyu mwanamke yuko wapi, anafanya nini? Ama labda unaanza kufikiria kwamba labda ameingia katika mahusiano na mwanamume mwingine. Kitu kama hii unapata kinapoteza sana mvuto. Jambo la tatu ni muonyeshe umempa umakini na akili yako. Pale labda mlikuwa mnazungumzia mambo yenu, labda amekasirika, anajaribu kukuambia mambo yake yale ambayo yamemfanya yeye kukasirika. Kwa hiyo pale anapokuelezea shida zake ama anapokuelezea mambo kama hayo, hakikisha simu zako na mambo yote yale ambayo unayafanya umeyaweka kando na unamsikiza yale mambo ambaye, zile vitu ambazo anaweza kukuelezea wewe kama mwanamke. Kwa hiyo attention ni kitu mzuri sana kwa sisi wanawake. Tunapoona mwanaume anatusikiza tunafurahia sana. Kwa hiyo jambo la nne ningependa kusema ni hakikisha umemwingia katika akili yake. Kwa hiyo pale kwa mfano hilo jambo la tatu nilikuwa nimesema mpe attention. Unapompa mwanamke hii attention, umakini, unapata umemuiba ile akili. Kwa hiyo pale unapomwingia kichwani hataona mwanamume mwingine kamwe. Hata kama unaona atakuwa ameona mwanamume mwingine atakuja mbele yake mwenye hela, mwenye mali ama mwenye sura kiasi gani, hataweza kuona mwanamume kama huyo tena. Jambo la tano ni hakikisha unamringisha. Pia sisi wanawake tunapenda sana mwanaume ambaye anaturingia wakati mwingine. Kwa hiyo labda kuna mwanamke wako pale ameweza kukupigia simu. Kwa hiyo si hiyo simu usiwe wewe kama mwanaume usiwe unaipokea kwa haraka. Wakati mwingine ama unaweza chukua tena umkatie, mwambie niko busy, mahali nafanya kitu fulani. Kwa hivyo atakuwa anakuwaza sana, atakuwa anafikiria kwamba kwani huyu mpenzi wangu anafanya nini? Ataanza kukuwaza muda wote na atakuwa anakutafuta sana sasa. Kwa hiyo vitu kama hizi unapozifanya, mwanaume wako, mwanamke wako ataweza kukupenda sana na atakuwa anakuwaza wewe tu kwa wanaume wote. Jambo la sita ni muonyeshe kuna changamoto pia za maisha. Labda ako pale anakuomba kitu na unampa kwa wakati, labda anakuitisha pesa na unampa kwa wakati. Kwa hiyo wakati mwingine ni vizuri umuonyeshe kwamba hakuna, wakati mwingine ni vizuri umuonyeshe kwamba pia wewe unakosa. Kwa hiyo vitu kama hizi unapomwonyesha atapata kujua kwamba kuna changamoto fulani, labda uko kwenye shida fulani, kuna shida ambazo unazipitia. Kwa hiyo ni vizuri umshirikishe katika shida hizo, ndio ajue kwamba mpenzi wangu labda siku ya leo kuna kitu ambacho na anakifanya, na atakuwa anaelewa, atakuwa anajua kwamba mwanaume wangu siku ya leo hayuko sawa. Kama ni mwanamke ambaye amekomaa kiakili ama labda ni mwanamke ambaye Jitayarisha na anakupenda sana. Vitu kama hizi, pale unapomwonyesha changamoto, atakuwa ni mtu wa kwanza kukujulia hali, kujua hali yako ama hali ile ambayo unayopitia wewe kama mpenzi wake. Kwa hiyo vitu kama hizi ni vema sana vitu zingine kukanusha. Pale unapokanusha vitu zingine, mwanamke ile akili anaanza kuileta kwako, anaanza kukupenda sana, utapata ameanza pia kukuzawadia. Kwa hiyo vitu kama hizi, sisi kama wanawake tunapenda sana vitu kama hizi. Nashukuru sana, Mungu awabariki kwa wale ambao mnazidi kunisupport. Nashukuru sana, Mungu awabariki sana. Na kama uko pale na mafunzo yangu yanakupendeza, wewe ni mgeni uko pale, ni mara yako ya kwanza kuona hizi video zangu na labda zimekufurahisha, tafadhali guza kidude chekundu na weka alama ya kengele, nipe kidole kisha niachie comment hapo chini, nitaweza kusoma na nitaweza kukujibu. Asanteni sana, Mungu awabariki.